Katikati mwa juma hili draw shirikisho la soka barani Afrika CAF, mnyama akipangwa sasa hatua ya makundi. Nadhani ulifuatilia, uliona na wapinzani wetu umewafahamu. Kuna watu wanazungumza kundi gumu, kuna watu wanazungumza kundi jepesi, kuna watu wanazungumza kiufundi, kuna watu wanasema 50 kwa 50. Tukusikie sasa, wewe unalionaje kundi, unawazungumzaje wapinzani kwenye hatua hiyo ya makundi?
Kwanza kitu kimoja ambacho wanasimba wanatakiwa kuelewa ni kwamba sisi tukipangwa kundi lolote lile, sisi tunavuka kwenda hatua ya robo finali. Yaani hiyo ni standard ambayo tayari tumeshaitengeneza na haina mgagana upwa hiyo. Tukipangwa kundi lolote lile, lazima Simba tuvuke kwenda hatua ya robo finali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini huwa hatuvuki kwa sababu ya mazoea. Tunavuka kwa sababu ya juhudi, jitihada na ubora tuliokuwa nao. Kundi ambalo tumepangwa, ukilitazama kwa mbali, yani ukikaa kwa mbali ukamwangalia Berkane, ukamwangalia Esperance, ukamwangalia Petro Atletico, ukamwangalia Stade Malien, unatabasamu unasema kundi jepesi. Lakini kwa mbali lakini ukisogea kwa karibu hivi ukamwangalia Esperance, ukamwangalia Stade Malien, ukaja ukamwangalia na Petro Atletico, unakuja kubaini kwamba hili kundi ni gumu kweli kweli. Changamoto ni moja, ni kwamba watu sisi tumezoea, mashabiki wa Simba tumekariri kwamba timu kundi ili liwe gumu lazima uwe na watu kutoka ukanda fulani wa Afrika, na sana sana ukiwa na timu kutoka kaskazini mwa Afrika, hilo kundi huwa linaonekana gumu, bila kupima hawa watu wa kaskazini au maarufu Waarabu wana ubora kiasi gani. Lakini tumesha kariri ya kwamba timu kutoka kaskazini ukipangwa nazo hilo kundi ni gumu, na tumekariri kwamba ukitoa kaskazini, timu nyingine zote kutoka ukanda wa Afrika hizi huwa ni timu mchikia. Kwa sisi kundi letu kiliangalia limekava kona zote za Afrika. Timu moja kutoka kaskazini mwa Afrika, timu kutoka Afrika Magharibi, timu kutoka kusini mwa Afrika na timu kutoka Afrika Mashariki. Mtu akiangalia hivyo anaona hili kundi ni gumu. Alafu kundi lenye Waarabu wengi, wawili, watatu, anaona hili ndiyo kundi gumu. Hiyo ni fikra ya Mtanzania anapoitazama kwa mbali kundi letu. Lakini mpira wa sasa umebadilika sana. Utawala wa Mwarabu umepungua mno kwenye soka la Afrika. Haujaisha, lakini umepungua. Na ndio maana msimu uliopita sisi Simba Sports Club tuliweza kufika fainali kwa kutumia migongo mitatu ya Waarabu. Tulikuwa na Sfaxien na migongo wanne ya Waarabu. Tulikuwa na Ahli Tripoli kutoka Libya, tukawa na Sfaxien kutoka Tunisia, tukawa na Constantine kutoka Algeria, tukawa na Al-Masri kutoka Misri. Waarabu wote tumechakaza msimu uliopita. Tena Waarabu kweli. Waarabu wa Misri akatupeleka nusu finali, Mwarabu wa Algeria akatuongozesha kundi, Mwarabu wa Constantine wa Tunisia akatupa sita, Mwarabu wa Libya akatupeleka group stage. Sijui umeelewa? Mnyama akavuka. Sasa watu waache hiyo dhana ya kwamba kutoka kaskazini basi hilo ni kundi gumu. Kundi letu limekaa very tricky, Tobias Sebastian. Tukianza na Esperance. Esperance haina mjadala mrefu. Ni timu bora, ana uzoefu wa kutosha, ana uwekezaji mkubwa, ni bingwa mara nyingi kwenye michuano ya CAF, anajua namna ya kucheza hatua hizi. Huyo ni Konki Master, huyo ni tycoon wa michuano hii. Huyo hana mjadala mrefu. Lakini kuna mtu anaitwa Petro Atletico. Petro Atletico kutoka Angola, misimu mitatu nyuma, kwa maana msimu wa 21 22, 22 23, 23 24 alifanya vizuri sana kwenye michuano ya CAF. Amegonga group stage mbili. Msimu wa tatu akaenda akacheza mpaka nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika akaondolewa. Msimu uliofuata ambao ni 24 25 24 25 akapoteana. Kupoteana kwake kule maana yake ni kwamba alikwenda kujipanga tena.
Baada ya kuwa na misimu mitatu ya mafanikio, kikosi chake kikachoka, akashindwa kuqualify msimu uliofuata ambao ni msimu jana 24-25, akaenda akajipanga upya, amerudi group stage hivi sasa. Sasa kwenye kujipanga upya hapa, huwezi kujua amekuja na silaha gani, huwezi kujua amekuja na ubora gani. Kama aliweza kufika hatua ya nusu fainali, manake huu tayari ameshaonja ladha ya mafanikio ya Afrika. Huyu ni mtu hatari kweli kweli, Petro Atletico. Lakini tuna Stade Malien. Stade Malien ugumu wake unakuja wapi? Ukiangalia kikosi cha wachezaji wa Stade Malien, wengi wao umri wao ni kuanzia 26 kuja huku 21, 20 na ngapi. Kwao wao Stade Malien, michuano hii ya CAF ni platform ya kujiuza, ni platform ya kutafuta soko la Ulaya, ni platform ya kutafuta soko la vilabu vikubwa barani Afrika. Kucheza na wachezaji vijana wa namna hiyo ambao wanatafuta soko lao, wanafanya kundi letu kuwa gumu kweli kweli, kwa sababu ubora wao wachezaji hawa haumithiliki. Kwanza ni vijana wadogo, lakini pili wanatafuta ulaji mkubwa. Hawako tayari kuendelea kucheza nyumbani kwao Mali, wanatafuta soko kubwa. Stade Malien ndio imetoa wachezaji wengi, washakuja wengine mpaka hapa Tanzania baada ya kushiriki hatua kama hizi. Kwa unapocheza na timu ambayo inatafuta mafanikio kupitia group stage, mechi yake baba huwa ni ya moto kweli kweli, kwa sababu anajua michuano ya Afrika inatazamwa Ulaya, inatazamwa across Africa. Kwa hiyo ni sehemu ya soko huria, na wako tayari kujiuza, wanafanya mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo kundi letu Tobi lina taswira ya namna hiyo kwenye upande wa gumu. Sasa hiyo taswira mpaka ulisogelee kwa ukaribu ndio unaweza ukangamua. Kwa hiyo kundi letu ni gumu, lakini tunaamini Simba Sports Club tunavuka kwenda hatua ya robo finali. Mipango imeshaanza na plani yetu namba 1 kwa Mkapa hatoki mtu.
Sasa unataka unimalize swali langu linalofuata. Nipe tathmini yako. Mechi tatu nyumbani, mechi tatu ugenini. Tunaondoka na pointi 9, tunaondoka na pointi 10, tunaondoka na pointi 11, 12. Mechi moja moja, nipe tathmini yako nyumbani na ugenini. Tunaanzia nyumbani.
Nyumbani kwanza tuna alama 9.
Home.
Insha Allah. Hiyo haina kipengele. Alama 9 Benjamin Mkapa.
Kwa maana
Unataka utatoa 3, au utaki utatoa 3. Ehe, tutakuniga, tutakukaba, utatoa alama 3 Benjamin Mkapa. Tutakupigia mpira mkubwa, utatoa, utaacha alama 3 Benjamin Mkapa. Alafu mechi 3 za ugenini
tuanze Tunisia.
kiujumla wake tusikose chini ya alama 4.
13 hizo kwenye group. Tuko juu pale.
Yani tukiweza kuchukua sare zote 3 itakuwa ahlan wa sahlan. Yani tunakwenda Tunisia tunachukua alama 1. Tunakwenda Angola tunachukua alama 1. Tunakwenda Mali tunachukua alama 1.
Mali.
Hapo tumheshimu kila mpinzani. Ikishindikana hiyo, tuko tayari kupasuka sehemu moja.
Kama ilivyokuwa mwaka jana hivi.
Ehe, akatuotea mmoja akatupasua, mmoja tukatoka naye sare, mwingine tukampasua nyumbani kwake.
Ndio hesabu zetu hizi.
Ndio hesabu zetu. Kwa hiyo
Za kweli hizo au za kweli hizo kaka?
kwa Simba hii ya Pantev, kwa Simba hii Simba yetu hii ya kina Rushine, hii Simba hii ya kina Soa, hesabu hiyo ni nyepesi mno na wala haihitaji calculator. Hiyo ni hesabu tukiangalia na hawa katika hawa watatu hawa kuna mmoja atanipa 3 nyumbani kwake, atajichanganya atanipa 3 nyumbani kwake. Kuna mmoja atanizidi ubora na ujanja, kwa sababu kwenye football lazima uweke hiyo nani hiyo uwezekano. Alafu kuna mmoja nitamdindia, nitachukua sare. Alama zangu 4 ugenini, ukijumlisha 9 za Benjamin Mkapa 13. Umekwenda robo finali na kundi umeongoza.
Shukrani sana Semaji.
Asante sana.